Mtazamaji wa Shauri Jema TV, hii ni kamati tendaji ya dekania ya Pugu ambao waliopokea ujumbe wa maandalizi ya hii semina. Wanayo mengi ya kutueleza, lakini kwa sasa tutasikia kidogo, walau watujenge kiroho na watuinjilishe kwa namna gani wao ndio wamefungua. Mwenyekiti, karibu ili uweze kutuambia umewezaje na kamati yako kukubali huu ujumbe na kuufanyia kazi mithili ya mama yetu Bikira Maria. Na hakika leo jioni ya leo tunafurahi kwamba mmefanikiwa kwa viwango vya juu. Kwanza watu wameelimika kisaikolojia, kiroho, kiafya pia. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo, na hakika Mungu ataendelea kuwabariki kwa sababu tumekula, tumeshiba kila mwili, roho. Karibu mwenyekiti, basi tuweze kukusikia walao katika machache au katika mengi kuhusiana na kamati yako tendaji ya dekania ya Pugu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa upendo wa Kristo
Tutumikie na kuwajibika.
Basi nashukuru kwanza kabisa ni upendo tu, naweza nikasema mpaka kufikia hapa tulipo, kuanzia maandalizi toka tulivyoanza mpaka hivi leo, ni upendo tulionao na ushirikiano. Maana wanasema kukiwa na upendo hakuna kitu ambacho kinaharibika. Kwanza kinaondoa hata wale ambao hata kama kuna shida zinajitokeza, lakini kushakuwa na upendo kila kitu kinakuwa sawa. Hivyo naweza nikasema tu ni upendo ndio kimefanya mpaka mambo hayo yote yakawa hivyo. Nawashukuru sana viongozi wenzangu, Mwenyezi Mungu awabariki, msipungukiwe kamwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amina.
Naweza kaimba wimbo kidogo wa Bikira Maria. Karibu. Sisi wana dunia tukumbuke maneno aliyosema Bikira
Maria alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Fransisi na Yasinta. Alisema tusali, tusali rozari, tupate amani. Na tuwaombe wale wakosefu wasio na mwombezi na wasiomwamini Yesu Mwokozi, wamuamini ili waokoke.
Asanteni sana akina mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Niwashukuru kwanza kwa ukarimu wenu na upendo wa hali ya juu kwa namna ambavyo sisi tumeweza kushiriki. Hakika tumeongezea furaha na safari yetu ya kuelekea mbinguni imekuwa ni moto. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Amani na salama.
Amani na salama.
Tuendelee kuomba kwa ajili ya nia za Baba Mtakatifu, lakini kuwaombea mapadre wetu, maaskofu, watawa na miito katika kanisa. Kama mnavyojua, dunia sasa inapingana na imani yetu ya Kikristo. Katika sherehe kubwa katika kanisa kama Pasaka tunashuhudia ndipo kunaandaliwa mpira, tena zile timu za juu. Lakini katika Jumapili na Jumamosi, wakati wa kusali kushukuru Mungu katika jumuiya na misa takatifu, jogging zinakuwa nyingi njiani. Na hakika hawa ni Wakatoliki, ni Wakristo ambao badala ya kwenda kanisani wao wanakimbia kufanya mazoezi. Kumbe mazoezi bila Mungu haifai. Basi tuendelee kuwaombea nao washiriki pamoja nasi katika kumshukuru Mungu kila tunapokusanyika, maana wakusanyikao wawili watatu, Mungu yuko katikati yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
WAWATA oye!
Oye!
Viongozi wa dekania ya Pugu oye!
Oye!
Zingiziwa oye!
Oye!
Jimbo oye!
Oye!
Basi kwa machache, mimi ni Julius Royangula, Shauri Jema TV. Tuendelee kusubscribe na kutazama Shauri Jema TV. Hakika ni ukweli na uwazi.